Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza, ni juu ya majeshi ya mapepo mabaya kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, maana yake vita yetu sio ya mwili, mapigano yetu sio ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Japokuwa hii vita inaweza ikaleta madhara kwenye mwili, na sio inaweza, inaleta madhara kwenye mwili hii vita, lakini haipigani kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapigana na nani? Tunapigana na falme na mamlaka. Tunapigana na wakuu wa giza. Tunapigana na majeshi ya mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Usisahau, ni kwenye ulimwengu wa roho. Ni kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ulimwengu wa roho, unavyoona ulimwengu wa roho, no, niseme unavyoona ulimwengu wa mwili ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Unavyoona ulimwengu wa nyama ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Ulimwengu wa nyama ni kopi ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio halisi. Ulimwengu wa mwili ni kivuli. Tunaelewana? Sasa tunapoangalia ulimwengu wa mwili unatupa kupata picha ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishakuwa kwenye ulimwengu wa roho kwenye ndoto au maono wakakutana na askari? Nakutana na askari. Sawa. Sasa hao sio askari wa mwili, au ni askari wa rohoni, ni wa kiroho hao. Na kama umekutana nao mara nyingi utakuta wako tofauti. Wako waliovaa kiraia, wako waliovaa kitrafiki, wako waliovaa askari wa kawaida wanaita general duty, wako wenye wasio na cheo, wako wenye vyeo tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kama vile wako kwenye ulimwengu wa mwili. Kama wale wa ulimwengu wa mwili wanavyofanya na wale kwenye ulimwengu wa roho ndivyo wanavyofanya kazi. Ukiona hapa kwenye mwili kuna serikali, ujue na kwenye roho kuna serikali. Sio kama uliwahi kujua hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye eneo lolote unapoishi, ulipozaliwa, unapofanya kazi, kwenye hilo eneo kuna serikali ya ulimwengu wa mwili, si ndio? Ama wanyama, na kuna serikali ya ulimwengu wa roho. Sasa vita tunayopigana ni ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unapigana vita ili kuharibu sura ya Kristo, ili kuharibu makusudi ya Mungu yaliyo katika Kristo kwa watu wa Mungu. Sasa na ndio unaona mambo wakati mwingine yanaenda ndivyo, Sivyo. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho. Na utaona ukiingia kwenye maombi, mambo yanafanyaje? Yanabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakuuliza na wewe, nishauliza sehemu nyingine, nakuuliza na wewe. Uko Kiswanya B, si ndio? Huyu anaishi mtaa wa Kiswanya B. Uko Kiswanya B, uko Bigwa Kisiwani, uko Bigwa Barabarani, uko Chamwino, uko popote unapoishi. Sawa eh? Si ndio? Kuna serikali ya mtaa, si ndio? CCM, Chadema, CUF, TLP. Wewe CCM, eh? Wote CCM. Si ndio? Okay. Kama kwenye mwili ni CCM wanatawala, twende kwenye roho. Anatawala nani? Kwenye roho hakuna CCM. Kwenye roho hakuna Chadema. Kwenye roho kuna Mungu na nani? Na Shetani. Bwana Yesu apewe sifa. CCM, Chadema, sijui CUF, hizi ni copy. Si unanielewa? Original ni kwenye ulimwengu wa roho. Anayetawala mtaa wako nani? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu Efeso 2:1-2. Anga, maana yake anatawala anga.
Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Yeye anaitwa mfalme wa uwezo wa anga. Ni roho anayetenda kazi katika wana wa kuasi. Kazi yake ni kufanya kazi ndani ya wana wa kuasi. Manake kama huyo mkuu wa uwezo wa anga wa mahali hapo ameelekezwa kuelekeza watu wafanye nini katika hilo eneo, amewekwa kudhibiti chochote, kazi yake ni kudhibiti. Tuko pamoja? Kuhakikisha wote walioko chini ya anga lake wanaenenda kwa jinsi anavyofanyaje, anavyotaka. Lakini tunazungumzia swala la mtaa wako, lakini kuna anga la mtu binafsi. Hivi nakumbuka kuna siku injilisti wa hapo alienda mtaa mmoja huko, mtu mmoja akapeleka, bwana twende mkamwombee mjomba wangu. Walipofika pale wakaanza kumhubiria, mjomba. Injili ikafanyaje? Ikamvuruga, akachachamaa, akaanza kuwatukana wainjilisti, alafu akawatishia akasema, sasa nyie mnajifanya watakatifu, nitamfuata mmoja mmoja nijue habari zake, nitamfuata mmoja mmoja. Wakuogopa hapo akatetemeka, lakini Yesu alikuwa kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake kwani alisema hivyo? Alikuwa amekusudia kwa testi moja moja kwamba wewe unajifanya wewe mjanja, anakuja usiku anakupima. Sasa kilichotokea, akamwambia nisubirini, akaingia, kishadhibitiwa, hakuwa na uwezo tena wa kufanya chochote, pamoja na tunguli anazo. Alipotoka ndani akamwambia naombeni muondoke kwangu, vitisho vimefanyaje? Vimeisha. Akamwambia naomba muondoke nyumbani kwangu na msije tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Alikuta mamlaka yake imedhibitiwa, haiwezi kufurukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mtu kwenye ulimwengu wa roho ana eneo, yani eneo lake mwenyewe analolitawala. Anaweza akatawala mwenyewe katika Kristo ama akatawaliwa.
Shetani akasimamisha mamlaka yake, akasimamisha utawala wake, akaweka wakuu wake wamdhibiti huyu mtu asifanye kile anachotaka, afanye kile wanachotaka. Akitaka kuomba hawezi, akitaka kusoma neno la Mungu hawezi, akitaka kusifu hawezi. Lakini akisikia singeli jirani, anakuta hiyo singeli inaimba moyoni, raha tu. Lakini akijaribu kuisukumia mbali, inakwenda inarudi, inakwenda inarudi, inakwenda inarudi. Kwa nini? Kwa sababu yuko anayeshinikiza, anakushinikiza ufanye kile anachotaka yeye, sio ufanye unachotaka wewe. Manake unamilikiwa, manake unatawaliwa, uko kwenye udhibiti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Binti Fabi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na kudodosa ili wewe ujidodose kwamba anga lako linatawaliwa na nani? Na Kristo na Ibilisi. Ukishaona kwamba una struggle kufanya kila ambacho unataka kufanya kwa maslahi ya Kristo, ujue hapo kuna vita. Ukiona ni mapambano kufanya kila ambacho Kristo anataka, ujue hapo kuna mtu anasumbua. Na ndio maana unaweza kwenda mahali fulani ukakuta anga liko wazi ukaomba, ukakuta maombi yanafanyaje? Yanakwenda. Unaweza ukaenda sehemu nyingine maombi hamna, hata ukitaka kuomba haviendi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya mahali pale haikubaliani na hayo unayotaka kufanya. Utawala wa mahali pale haukubaliani na hicho unachotaka kufanya wewe. Umeingia kwenye mamlaka tofauti na mamlaka yako. Ni mamlaka inayopinga mamlaka unayoitumikia wewe. Kwa hiyo ili mambo yako yaende, lazima uingie kwenye vita. Na ujue hii ni vita ya kiroho, sio ya damu na nyama. Lazima udili na hizo falme, lazima udili na hizo mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ushughulike na ni mkuu gani wa giza anayedhibiti mahali hapo. Na hii ni kila eneo. Labda niseme hivi, nawarudisha. Unaona serikali ya Tanzania ilivyo. Tuchukulie serikali ya Tanzania, si ndio? Ukiingia kwenye serikali ya Tanzania kuna idara tofauti. Utakuta kuna askari wanaitwa jeshi la kujenga taifa, si ndio? Kuna askari wanaitwa jeshi la wananchi, si ndio? Kuna askari wanaitwa jeshi la magereza. Kuna askari wanaitwa jeshi la uhamiaji. Kuna askari wanaitwa jeshi la majini. Kuna askari wanaitwa wao ni jeshi la anga. Kuna askari wanaitwa wao ni jeshi la nchi kavu. Si unanielewa? Kuna polisi wa kawaida, kuna wapelelezi, kuna fanya fujo uone, FFU. Bwana Yesu apewe sifa. Si unanielewa? Kuna trafiki. Kuna nini? Kuna nini? Kuna wizara. Si unanielewa? Wizara. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna wizara vile vile. Kuna mikoa, na kwenye ulimwengu wa roho kuna mikoa vile vile. Kuna majimbo, na kwenye ulimwengu wa roho kuna majimbo hivyo hivyo. Kuna kata, kuna wilaya, na kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo. Na kuna wakuu wake. Adui ameweka wenye mamlaka, ameweka wakuu wa giza kusimamia hayo maeneo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kwa nini? Kwa sababu si kuna wizara ya viwanda na biashara, si ndio?
Si ndio inaitwa hivyo hivyo siku hizi? Viwanda na biashara hivyo hivyo. Aya, na kwenye ulimwengu wa roho ipo, kuna viwanda vya kuzimu. Hawamjui. Lakini ujue katika ulimwengu kuna kabila mbili niseme, au kuna watu aina mbili wanaofanya biashara. Kuna wanaomtumainia Mungu Kristo, kuna wanaomtumainia Mungu giza, yaani shetani. Tunaelewana? Na kila ufalme unatamani kuona watu wake wanafanikiwa. Niliwaambia hapa, nafikiri ilikuwa ibada ya katikati kama sio ya Jumapili. Mwezi ule wakati tuko mlimani, mtu mmoja akatuambia kwamba jina la Morogoro, Morogoro sio jina halisi la mkoa. Akasema kuna miaka ya nyuma wakati yeye yuko binti mdogo, sasa hivi ni mzee, sasa hivi ni koko. Wakati ni binti mdogo alipata safari ya kwenda kwa Kingaro kuomba mvua. Wamepeleka sijui ni zawadi, sijui ni sadaka, kwenda kuomba nini? Mvua. Akatoka na fimbo, Kingaro akatoka na fimbo. Alafu akauliza, nyie watoto, mabinti nyie, huyu mnamjua? Fimbo yake ina kinyago pale juu, ni kama mwanamke kabinti kako pale kwenye fimbo yake, kamesuka nywele. Akawauliza, mnamjua huyu? Wakasema hatumjui babu, kwani wewe huyu nani? Akamwambia huyu ndo mwenye mji huu. Akamwambia huyu ndo mwenye mji huu. Nyinyi ndo mnaita Morogoro, lakini hii sio Morogoro. Mmeleta nyinyi Morogoro, lakini sio Morogoro. Jina ya mji huu ni huyu hapa. Akawatajia. Wakamwambia sasa babu, akawaelekeza, akamwambia huyu nendeni mjini mtakuta jina lake. Akawaelekeza. Sasa yeye alivyoenda akamwambia babake, babake akasema kwenda mjini, akakuta pale alipoelekezwa pameandikwa Fondogoro. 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 Nafikiri wazungu walishindwa kuitwa Fondogoro, wakaita Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa manake Fondogoro ndiye mmiliki wa mji, ndio mmiliki wa mkoa. Alitoa nini mpaka ukaitwa kwa jina lake? Yeye anajua, lakini hakuna kilichofichamana mbele ya uso wa Mungu. Vitu vyote vi utupu mbele zake aliye na mambo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe ukiomba kwa Morogoro, ukitaja Morogoro, manake hivi mnajua kuna Wakristo fulani, sitaki kuwataja, akiokoka kwenye kanisa lile wanambadilisha jina. Hawamuiti jina lile tena, wanampa la kwao. Na kwa nini wanampa jina la kwao? Ili wewe sasa, kwa sababu wao wanafanya vita na watu wengine, wao wako vitani, watu wa vita tu, ili akikupiga ukija kumtafuta kwa jina lake la zamani usimpate. Si unanielewa? Ndio wanachotumia. Unajua? Yaani anabadilisha jina, anabatizwa jina lingine ili wewe ukienda kwenye ulimwengu wa roho kumfuata kwa jina lake sijui John Nyungu, kumbe yeye alishabadilisha siku nyingi. Kwa hiyo mapigo unayopeleka hayampati. Sasa wale wanapofanya maagano, wanapofanya vita, na ngoja nikwambie, wote wanafanya vita juu ya Kristo, sio mwingine. Wanafanya vita juu ya Kristo, sio mwingine. Wanapofanya vita juu ya Kristo, na wewe Mkristo unawafuata kwa jina lile unaolijua, wao wamejificha kwenye jina fulani, kwako inakuwa ngumu. Kwako inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ngoja nikwambie, Mwakasege nilikuwa simuelewa wakati fulani. Anahubiri, anahama, anasema ngoja labda nisimame hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Baadaye nilikuja kumuelewa kwa sababu gani? Kwamba kuna laini ambayo akisema na wewe huwezi kumuelewa. Kwa hiyo anaposimama hapa anajaribu kubadilisha lugha, angalau unaweza ukapata kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kweli kwamba kuna eneo ambalo ukisimama utashindwa kumuona adui, na kuna eneo ambalo ukisimama unaweza ukamuona lakini ukashindwa kumpiga. Lakini kuna eneo ukisimama unaweza kumlenga vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, unapodili na mkoa wa Morogoro bila kujua siri ya ndani, unaweza ukafanikiwa, lakini baada ya kutumia nguvu nyingi sana. Sasa wanaoingia katika malango ya huu mji kufanya biashara au kufanya shughuli za kilimo bila kujua maagano yaliyowekwa, serikali ya hapa kwenye ulimwengu wa roho inataka nini, ni ngumu. Na naposema serikali hapa simaanishi serikali ya mwili, namaanisha serikali ya roho. Nimejaribu kufuatilia watu wengi hapa mjini wanapotaka kwenda kupanda, kuna watu wanawapelekea mbegu, wanapeleka mbegu ili zikaombewe. Sio kuombewa, ni kufanywa uganga na uchawi. Manake nini? Bila huyo Mungu wewe huwezi kupanda ukavuna. Bila huyo huwezi kupanda na ukavuna. Nawaambia, kabla ya kujua hii siri, mimi nimesumbuka. Nimelima sikuvuna. Sio mara moja. Mpaka nikalima eka 4 nikapata gunia 2. Mungu akanionea huruma. Akaleta mtu kalima shamba lake huko huko nilikolima mimi, kalima eka 2. Alafu mazao kede kede, akaja akamwambia mke wangu, nimelima shamba kule, nenda kavune. Mungu kaona huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenzetu kalima eka 2. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akwenda kuvuna, akasema nendeni mkavune, peleke nyumbani chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Ni huruma ya Mungu tu angalau kututia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni fundisho kwamba usiingie kwenye miji ya watu kichwa kichwa. Si unanielewa? Usiingie kichwa kichwa. Wenyewe kuna serikali inazungumza, utawala uko pale unazungumza. Unanielewa? Sasa wewe utakwenda kwa maneno mepesi, alafu utapanda mbegu kwa maneno yako mepesi bila kupindua ile serikali na kusimamisha serikali yako, serikali ya Mungu aliye hai. Bila, hebu twende Yeremia 1.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Anasema nimekuweka juu ya mataifa, nimekuweka juu ya falme. Manake anapokuweka juu ya mataifa, manake huo ni utawala. Unanielewa? Kila taifa lina utawala wake. Juu ya falme ni utawala. Anasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukajenga bila kubomoa, usitegemee hilo jengo kukamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikwambie, huwezi kuweka mtawala juu ya mtawala. Lazima uondoe mtawala Ili uweke mtawala. Lazima ufanye mapinduzi kwanza. Na ndio maana Mungu anatuambia kwamba unaingia kwenye falme, unaingia kwenye mamlaka. Kitu cha kwanza lazima ubomoe. Lazima ung'oe. Lazima uharibu. Lazima uangamize. Angamiza majeshi yao. Haribu kazi zao. Bomoa ngome zao. Vunja serikali, vunja mamlaka yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ujenge ufalme wa nani? Wa Mungu mahali hapo. Ili ujenge ufalme wa Kristo mahali hapo. Ili upande makusudi ya Mungu mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji marais wa taifa hili. Marais. Sasa hao watu wa siasa wasije wakaniona kama mimi nataka kufanya mapinduzi. Lakini tunahitaji marais wa taifa hili kwenye ulimwengu wa roho. Watu ambao wanazungumza neno kwenye ulimwengu wa roho linakuwa kitaifa. Tunahitaji wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mitaa, wa kwenye ulimwengu wa roho ambao wanakuhamisha kazi za giza zisiende, ambao wapo wamesimama kwa ajili ya kulinda na kusimamia maslahi ya ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho giza, wakiingia kwenye mtaa wanajua fulani ndo muhusika, wanakwenda kutaka habari kwake. Kama vile kwa jinsi ya mwili, mgeni anapoingia mtaani akaenda kwenye mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa mtaa. Na wao kwenye ulimwengu wa roho giza ndio hivyo. Lakini tujiulize kwenye ulimwengu wa roho kanisa, kwenye ulimwengu wa roho kanisa linajua kwamba lina madaraka juu ya mitaa, lina madaraka juu ya wilaya, juu ya mikoa, lina madaraka juu ya mipaka ya taifa hili. Lina madaraka juu ya bahari na mito, lina madaraka juu ya milima na vilima, juu ya vyanzo vya maji. Hebu fikiria kama chanzo cha maji cha Vituli kule kinashikiliwa na ufalme wa giza, wanachofanya ni nini? Wanachofanya ni nini? Hello? Maana maji yananywewa na watu wote, mji mzima. Mzee Pius, fikiria kama anga la mahali pale linamilikiwa na mkuu wa giza. Kama kile chanzo kinamilikiwa na mkuu wa giza, yuko anayekimiliki, anasema nini juu ya wanywaji, watumiaji wa maji haya? Anafanya nini? Kanisa wapi tupo? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali sasa umiliki wa mtaa, ili wachawi na waganga waamue kwa hiari yao kupangisha nyumba zao, kama wamejenga wahamie mtaa mwingine, wauze nyumba wakapange, ama waache nyumba zao wakapange kwa sababu yako. Na ni pale utakapojua kwamba wewe unatakiwa kutawala pale. Manake ukitawala wewe, Kristo amefanyaje? Ametawala. Kristo anatafuta mtu wa kutawala. Anataka ajidhihirishe mwenye nguvu kupitia kwa mtu ambaye yuko tayari. Nani? Nani? Watu wanajua kubariki chakula, tena hapo amejitahidi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amekipiga, lakini anapoingia kuomba anaombea nafsi yake tu na kazi yake tu na watoto wake tu na ndoa yake tu na mume wake au mke wake tu. Akizidisha ameenda kwa mama yake. Lakini kumbuka, wachawi walioko kwenye mtaa wako ni mali yako umepewa.
Unanielewa? Wale ni mali yako. Nazungumzia mtaa, lakini neno la Mungu linasema Zaburi, hebu Zaburi ya pili mstari wa 8 kama sikosei. Nasema Zaburi ya pili mstari wa manake nini? Kwamba unaweza kumiliki dunia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipombariki Ibrahim baba yetu alimweka kuwa mmiliki wa ulimwengu. Alimpa ulimwengu wote kwa urithi wake. Na sisi ni uzao wa Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo unaweza ukadhibiti mambo kwenye ulimwengu wa roho, mambo yasifanyike, hata wakakuchukia, hata wakutafuta katika mwili. Yaani wakutafute katika mwili kwamba huyu sasa amezidi, wanakutafuta katika mwili. Lakini wasijue kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Wanasimuliana. Kwa sababu Yesu si dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa inafika mahali wanakutafuta kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu unakwamisha mambo yao. Na ndio maana yeyote ambaye ameamua kumtumainia Kristo hautaki kufika mahali popote ukajiona kama wamekuweza. Hawakuwezi kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie. Mungu akamwambia Musa, ili hao uzao wako watakao kwenda utumwani wapate lakini anawaacha. Kwa hiyo hata kama wanafanya ovu kwako, waache kwanza. Waache. Usije ukasema mbona umeniacha wameniweza. Hawajakuweza. Yaani wakikuweza huwezi kupumua tena. Yaani wanakuua kabisa. Unanielewa? Yaani lengo lao wakuue kabisa, wafute jina lako juu ya nchi. Ukiona unapumua ujue bado hawajaweza. Kwa sababu neema ya Mungu inaweza ikakuinua kutoka katika ngazi yoyote ambayo shetani amekuweka. Yaani hata kama wamesha kufungia kwenye sanda, wamefunika kabisa na mlango wa jeneza, wakakutumbukiza chini. Mungu wangu na Mungu wako ni Mungu awahuishaye wafu. Si unanielewa? Maadamu una uwezo wa kusema Yesu, hebu mtukuze. Ogono mkama, ogono mkama katumye bugile. Manake nini? Yaani yeye ni mfalme. Wacha tutambe, wacha tujitape kwa jina lake. Yaani hata kama ndo unaishia, jitape kwa jina lake. Yeye ni Mungu ahuishaye wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, wakati mwingine anaruhusu upitie yale aliyopitia. Yeye akupigwa tu, alikufa na hakufa tu, alizikwa na hakuzikwa tu, siku tatu kaburini. Yaani waliomuua wameshafanya sherehe, wale walevi wa kupindukia ndio hangover zinawatoka. Wanatoka wanamkuta mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaanza kujutia sana waliopata, wamelewesha watu bure, wamefurahi bure, mwanaume yuko mjini. Alafu akasema sasa msiseme kwa mtu yote kwamba amefufuka. Msiseme. Je, wakimuona wakatuuliza, waambieni wanafunzi wake walikuja wakati umelala wakamuiba. Uogopi kufungwa mlinzi, unalala usingizi. Nikwambie siri, ukiwa mlinzi usije ukamwambia bosi wako, bosi nimeota ndoto, atakufukuza kazi siku hiyo hiyo. Yaani ukiwa mlinzi usimwambie bosi wako nimeota, atakufukuza kazi siku hiyo hiyo. Unaweza ukajitambulisha kama kuhani na ukaamuru mapigo.
Tunaelewana? Lakini lazima ujue kwamba kuna nyakati, kwa sababu tumeona ni falme na mamlaka, ni wakuu wa giza, ni majeshi ya mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati utahitaji kushirikiana na serikali ya Mungu. Unanielewa? Utamwambia Mungu sasa, nahitaji majeshi yako. Wewe unaitwa Bwana wa majeshi, nahitaji majeshi yako katika hii vita. Si unanielewa? Mwambie ni vita, napigana falme na mamlaka. Sasa ni vita kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Mimi niko ufalme wa nuru, nimesimama, jemedari wangu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa ninapopokea maelekezo, nahitaji msaada wa kimbingu, nahitaji majeshi yako Mungu. Wewe unayejiita Bwana wa majeshi, na kweli ndivyo ulivyo, nahitaji kuona majeshi yako akifanya kazi pamoja nami. Na ukishafanya hivyo ukaingia vitani, lazima uingie kwenye kuteka mateka, lazima uhakikishe kwamba unakomboa maeneo. Sio, unanielewa? Mimi najifunza kwenye vita ya Kagera, wakati huo nilikuwa mdogo, lakini wakati wa vita ya Kagera askari wa Idi Amin walikuwa wakitwaa eneo la Tanzania, wanasimika bendera, manake ni ufalme wao tayari. Unanielewa? Wanateka maeneo na kuweka bendera. Sijaenda siku za karibuni, lakini zamani miaka 20 hivi iliyopita ilikuwa ukienda unakuwa Kristo, lazima uangushe ufalme wa Kristo mahali unapoishi, hata mahali ulipozaliwa, hata mahali ulipozaliwa, kwa sababu kama serikali ya mahali ulipozaliwa inataka kwamba watu wa mji huo lazima wawe maskini, wewe huwezi kutajirika, ujue huwezi kutajirika. Kama anasema huyu mtu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Miungu inasema huyu mtu hawezi kufanikiwa kwa baraka yoyote iwayo mpaka aje hapo, mpaka aje hapo, mpaka aje hapo. Na usiposimama kwenye ulimwengu wa roho, ukapindua serikali yao, ukaangusha mamlaka yao, ukaivunja, ukasimamisha serikali ya Mungu ili kusapoti kufanikiwa kwako huko uliko, unaweza ukatumia nguvu nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mtaani kwako nani mtawala? Kwa Waluguru unaweza ukakuta kuna eneo fulani yuko Mlunga ndo anatawala kwenye ulimwengu wa roho, ndo mkuu wa giza mahali pale, Mlunga. Lakini kuna wale jamaa wa ugali kichwani. Bwana Yesu apewe sifa. Usipoangalia wanaweza akakutawala, kwa sababu ni serikali nyingine hii. Kwa hiyo lazima ukomeshe na shughuli zote za serikali ya kuzimu na usimamishe serikali na ni shughuli zote za serikali ya nani? Ya ufalme wa Mungu aliye hai. Lazima na wewe na safu kama serikali ya dunia hii ilivyo na safu. Lazima ung'oe, lazima ubomoe, lazima uangamize, lazima uharibu ili ujenge na kupanda. Uking'oa ukaharibu, usipojenga na kupanda, ujue vile vitafanyaje? Vitaendelea. Vitaendelea. Kwa sababu watu wale hawajui lugha nyingine. Aliyekuwa na watawala ni yule yule, japokuwa ameondoka yupo, lakini hawana desturi nyingine, ni ile ile. Yaani kwenye ulimwengu wao tukipita, mapepo wanapiga saluti, wachawi wanasalimia shikamoo. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 3:10-11. Waefeso 3 10:11.
Ili sasa kwa njia ya kanisa
Kanisa ni wewe, si unajua eh? Kanisa ni wewe, si unajua? Ili sasa kwa njia ya kanisa
hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi
hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi
ijulikane na falme
ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Kumbuka vita yetu sio juu ya damu na bali ni juu ya na hapa anasema hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme, au ijulikane kwa falme, au falme na mamlaka za ulimwengu wa roho giza zijue hekima ya Mungu ya namna nyingi kupitia kanisa. Kanisa ambalo ndo wewe. Jamani, natamani ukisimama kwenye eneo lako, wawanga wote wakiamka asubuhi vichomo, hawezi kuinuka, umewaelemea. Yaani wasema Bwana, huyu jamaa bora tuhame. Yaani bora tuhame. Yaani waende kule ambako Yesu hajatajwa. Waende kule ambako Yesu hajafanyaje? Hajatajwa. Na lakini sasa mimi nawashauri kama wakiama Tanzania, labda waende Mombasa. Kwa sababu wakiama Morogoro wakaenda Mbeya, hata huko tupo. Hata huko tupo, kwani tumeamua kuitoa Tanzania kuwa yetu. Manake nini? Tanzania ni ya Kristo. Mimi nasema hii noti. Fahari ya Tanzania sio twiga, fahari ya Tanzania sio pundamilia, fahari ya Tanzania sio sijui simba wa Tarangire wanaopanda miti. Fahari ya Tanzania ni Yesu Kristo. Tunataka watu waje Tanzania kuona maajabu ya msalaba wa Kristo, kutafuta habari za Yesu. Maana huu ni mlima wa nyumba ya Bwana uliowekwa imara juu ya milima na kuinua juu ya vilima, na mataifa wanaojia makundi makundi. Mataifa wanaambiana, hebu twendeni kwa Mungu wa hamjui hata jamani, yani hata hicho hamjakishika kabisa. Alafu mnajiita mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, yani kama wewe unaomba ili watalii waje kuangalia habari za, ngoja nikwambie, unajua Tanzania watu wanaingia bila visa. Hawalipi visa kuingia Tanzania. Inatakiwa walipe visa kwamba nakwenda Tanzania nalipia mimi visa. Tunaweka kwamba kuingia Tanzania tu kukanyaga ardhi ya Tanzania, lakini watalii watakuja. Yaani Yesu akisha jidhihirisha watakuja. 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 Sasa watu watatoa attention kwenye mbuga za wanyama, wataleta attention kwa Yesu. Watajua tulidhani mchezo, kumbe mambo ya kweli haya. Kwa nini? Yesu akishaanza kushughulika na mambo ya watu, hakuna mtu atakayezuia watu wasije. Unanielewa? Watu wanataabika, sio Tanzania tu, hata Ulaya. Hata Ulaya. Watu wanataabika, hata Ulaya wanataabika. Na ndio maana Yesu akidhihirika mahali, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, msururu. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea mstari wa 11.
Kwa kadiri ya kusudi la milele
Kumbe ni kusudi la milele, ni kusudi la tangu mwanzo, ni kusudi la tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni kusudi lake kwamba hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kanisa. Sasa hauwezi kujua hekima ya Mungu kupitia kwako kama wanakutawala. Lazima akutane na kisiki, lazima atambue uwepo wako, hata wasiposalimia. Yani Ukikutana nao walikuwa wanaangalia mbele, ukikutana nao wakasema, wakafanya hivi, unasema marhaba. Unaambia marhaba. Yaani wakati mwingine wasemi, lakini wafanya alikuwa hivi, unaambia marhaba. Hawana ujasiri wa kumtazama Mkristo machoni, labda awe Mkristo wa maboksi, lakini Mkristo aliyeokoka, mchawi hawezi kukutazama machoni hivi. Hawezi. Hawezi. Ukimpiga jicho lazima angalie chini, kwa sababu yeye ni wa kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa kadiri ya kusudi la milele alilikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu, kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa. Kama ndivyo, ngoja nikwambie, sio swala la kukaa kwenye maombi dakika 5, sio swala la kukaa kwenye maombi dakika 10, sio swala la kukaa kwenye maombi nusu saa, ni swala la kukaa kwenye maombi hata masaa 3. Bwana amekuweka, unatoa maelekezo, unaondoa, unaweka hili, unaondoa hili, unaweka hili, unaondoa hili, unaweka hili. Tawala kwenye ulimwengu wako. Lakini ikiwa umelegea na wakuu wa giza wamemiliki anga lako, manake watafanya kila wanachotaka kwenye eneo lako na wewe upo, na watakachofanya lazima kikudhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema hakiwezi kunidhuru kwa sababu mimi nimeokoka. Ngoja nikuulize. Unajua Mungu amesemaje? Utakeni amani ule mji ambao mnaishi kama watumwa. Kwa nini? Manake kwa kufanikiwa kwa ule mji na nyinyi mtafanyaje? Mtafanikiwa. Sasa kama mji ambao unaishi katika hali ya utumwa unatakiwa utakie amani ili huo mji ufanikiwe, na katika kufanikiwa kwa huo mji na wewe ufanikiwe. Je, kama hapo ulipo yule anayetawala mahali pale yuko kinyume na mafanikio yako, unategemea kufanikiwa? Atasema shetani, unapobariki mpitie Jacob. Maana wewe wanakufanya ngani, wanakukanyaga. Lazima wajue upo, na katika shughuli zao kabla moto hujapanda, yani kabla hawajahama mtaa, lazima wahame kwenye anga lako. Kabla hawajahama anga la mtaa, lazima wahame kwenye anga lako. Wajue hapa kuna serikali nyingine. Yaani lazima mnara wako ufanyeje? Upenye. Bendera ya damu ya Yesu lazima ipepee kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, lazima bendera ya damu ya Yesu ipepee. Wanapokuja na ndege zao wanaambizana, dereva unaona lakini? Unaona be? Wewe umeshawahi kuwa unaendesha alafu umepakia mtu kwenye pikipiki au kwenye gari, akiona unakanyaga mafuta akwambia unamuona huyu, lakini anakutahadharisha usije ukafanyaje, ukagonga. Na wao wanaambizana, bwana unaona hiyo, unaona. Ukishamiliki anga lako, unakuja kumiliki anga la watu wa nyumbani mwako, unakuja kumiliki anga la jirani, anga la mtaa. Ngoja nikwambie, usiogope kumiliki anga la jirani yako kwa sababu ni mchawi. Ili aweze kushindwa kufanya uchawi, lazima wewe umiliki juu ya anga lake, kwa sababu usipomiliki anga lake lazima atafanya uchawi, lazima ndege yake itaruka. Ili ndege isiruke, lazima wewe uwe mdhibiti wa anga. Lazima serikali ya Mungu yenye uwezo wa damu ya Yesu imiliki hilo anga. Lazima uombe. Bwana Yesu apete. Usiku wa kulala.
Nauliza tu. Nimeuliza. Paulo anasema injili ambayo ndani yake sisi tunasimama. Wewe unasikia injili alafu unasinzia. Ukiona hivyo anga limefanyaje? Udhibiti upo kwa sababu anajua ukinasa hiki utaenda ukifanyia kazi, na ukifanyia kazi yeye anakosa. Sasa ili usisikie, anabana anga, anachafua anga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, imekupasa kuomba. Sio maombi ya kubariki chakula, sio maombi eti tumshukuru Mungu tulale. Hakuna. Ni maombi ya mtu mwenye mamlaka. Maombi ya mtu mwenye mamlaka. Hivi niambie, rais wa taifa hili akiamka 26. Bwana Yesu apewe sifa. Ina wizara ngapi? Haya, ukate simu hii upokee hii, ukate simu hii upokee hii, ukate simu hii upokee hii. Hujamaliza hii inaita. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende Ufunuo hapo ili tuombe. Ufunuo 17. Hebu tusome kwanza mstari wa 12 hadi 14. Ufunuo 17.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda,
Maana ukisikia mfalme, mamlaka anayopokea ni ya kifalme. Ehe.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Mnyama si mnamjua? Ni nani? Mnyama ni mpinga Kristo. Mnyama ni mpinga Kristo. Na vita kubwa ambayo kanisa linapitia ni vita dhidi ya mpinga Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anapiga vita kuhakikisha kwamba hakuna watu wanaomwamini huyu Yesu wala kumtumainia. Hata wale waliomwamini anapiga vita ili wasifanikiwe katika yeye, ili akatukuzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama wewe ukifanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, manake watu wengi watashawishika kufuata nani? Kumfuata Kristo kwa sababu ya mafanikio yako. Na ndio maana hata Lazaro alipofufuliwa, ikaonekana Wayahudi wengi wanamwamini Yesu kwa sababu ya Lazaro. Wakuu wa makuhani wakafanya mpango ili wamuue Lazaro, kupoteza ushahidi, kupoteza kidhibiti. Huyu ambaye amefufuliwa wanataka wamvizie tena wamuue, halafu asijue kabisa kwamba yule aliyemfufua bado yupo. Wanatakiwa muue aliyemfufua kwanza, halafu wamuue. Sasa wanataka kumuua Lazaro wakati aliyemfufua bado hatamfufua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lengo lao nini? Ili kuzuia habari za Yesu zisifanyeje? Zisijulikane. Ndio anachofanya mpinga Kristo leo. Shetani ana ishara. Anaweza akakupa unywe maji ukajisaidia mjusi. Ndio ishara za shetani hizo. Ngoja nikwambie, mimi nimeangalia kwa uchache miujiza ya wahuni wauni.
Miujiza ya wahudumu. Sijaona muujiza. Sijaona muujiza. Hamjaenda kwenye mazingaombwe watu wanatafuna nyembe. Kwenye mazingaombwe watu wanatafuta nyembe. Mimi nimeona mtu unampa nyembe anatafuna kwenye mazingaombwe. Si mapepo. Sasa mtu kujisaidia panya ni kitu cha ajabu. Ni mazingaombwe tu. Ni viini macho. Tunataka mtu amekuja amesema mimi na typhoid, umuombee apone. Bwana mimi nimeshindikana hospitali, umuombee apone. Tuseme huyu ni nani? Ni Yesu. Lakini kujisaidia viwembe. Hivyo tumeona kwenye mazingaombwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu akienda kunyweshwa maji, huwezi kujua maji wameweka nini. Akaenda kuharisha, anaona huo muujiza. Muulize, tatizo limeisha? Ana tatizo kuliko alilokuwa nalo. Maana yake matatizo yamefanyaje? Yameongezeka. Unaniambiaje huo ndio muujiza? Unaniambiaje huo ndio muujiza? Muujiza unataka mtu alikuwa na tatizo, ameenda kwa Yesu, limeisha. Tutasema huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Na ndio maana hapo kuna huyo kahaba anayezungumziwa. Ukisoma hiyo sura kuanzia mwanzo au kuanzia 15, utaona kuna kahaba huyo anayezungumziwa, huyo mwanamke ndiye anazungumziwa. Huyo ndio nabii wa uongo huyo. Na leo wanalipotosha kanisa. Hata wateule. Mtu amempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, unakuta amebeba midumu ya maji, unabeba midumu ya maji wewe. Midumu ya maji kabisa, kwamba Yesu ameshindwa, maji ndio yaweze. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi najua Yesu alitumia matope, sawa eh? Elia alitumia chumvi. Nani? Elisha alitumia chumvi. Unaweza ukatumia chochote kumtambulisha nani? Yesu, nguvu za uweza wake. Lakini usipolinda watu kwa ufahamu wa Mungu, ukawaacha watu wakaamini maji, wakaamini chumvi, wakaamini mkate, wakaamini sijui nini siagi, wakaamini nini, wewe ni mganga wa kienyeji. Wewe ni mganga wa kienyeji. Tunataka watu wamjue Yesu. Hata wanapotoka mahali wanajua kwamba aliyetuponya ni nani? Ni Yesu. Kesho wanarudi sio kwa ajili ya kula keki, wanakuja kumwabudu Yesu aliyewaponya. Hivi mtu hawezi kula mpaka ana maji ndani ya nyumba, ana maji kichwani, akisikia kitu kimegonga ananyuka na maji. Hivi ziko kweli zinatosha? Ziko kweli zinatosha? Mtu na Yesu ndani yako, ukikurupuka na maji kweli? Tunamtaka Yesu aliye ndani yako afanye kazi, sio maji. Watu mnapewa hata maji maiti tu, maana ni maji maiti yanaharibu hata ufahamu wako, unakufa kabisa. Nyewe mnacheka mnafikiri ni vitu vizuri. Tukienda kuwapekua mnayo ndani ya nyumba zenu. Hapa mnacheka. Tukienda kuwapekua mnayo maji, mnazo chumvi, mnazo keki, sijui haziozi hizo. Ngoja niwaambie, saa inakuja ambayo Yesu atafanya ishara ambazo hazitahitaji maji. Unanielewa?
Hazitahitaji keki. Yesu atakuja live na watu watajua kwamba huu ni mkono wa Bwana. Watu wataheshimu wachungaji, mitume na manabii kwa ajili ya huyo Yesu aliye pamoja nao, sio kwa sababu ya utumishi walionao, sio kwa sababu ya maji wanayotoa au chumvi wanayotoa. Watawaheshimu watumishi wa Mungu wakijua kwamba awa Mungu amewaheshimisha na kweli Mungu yupo pamoja nao. Lakini hawataabudu mitume, hawataabudu wachungaji, hawataabudu manabii. Yesu atabaki kuwa Mungu. Yesu atabaki kuwa kuabudiwa. Hatuwezi kudivert watu kutoka kwenye kweli kuwapeleka kwenye chumvi. Lazima tuwapeleke kwake yeye aliye uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu soma mama.
Hawa wana shauri moja,
Hao wafalme wana shauri moja,
nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka
Wanampa mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
yao.
Wanampa mpinga Kristo nguvu zao na mamlaka yao.
Hawa watafanya vita na mwanakondoo
Hawa kazi yao ni kufanya vita. Mwanakondoo ni nani?
Kristo.
Yesu Kristo. Wanafanya vita na mwanakondoo. Sema mwanakondoo.
Mwanakondoo.
Sema mwanakondoo.
Mwanakondoo.
Sema mwanakondoo.
Mwanakondoo. Na mwanakondoo atawashinda.
Na mwanakondoo atafanyaje? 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 Sijasikia. Mwanakondoo atawashinda, watake wasitake, ameshawashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, hao wakuu wa anga, hao wakuu wa giza wanaomiliki anga lako, si wanamiliki ardhi yako, wanamiliki malango yako. Mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu amewashinda.
Amen. Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Kwa maana yeye mwanakondoo ni, hata kama wao wamejifanya mabwana juu ya mitaa, yuko Bwana zaidi yao. Hata kama wamejifanya mabwana juu ya mikoa, yeye ni Bwana zaidi yao. Yuko juu yao, amewaelemea. Na ndio maana ukilitia jina lake katika mtaa wako, katika kata yako, hata nyamaza.
Amen.
Hata nyamaza. Hata nyamaza. Atakuja live. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Na mfalme wa wafalme,
Yeye ni Bwana wa mabwana na ni mfalme. Hebu sikia, ni mwana kondoo, lakini Bwana wa na mfalme wa, alafu ni Bwana wa majeshi jamani. Ngoja nikwambie, walete majeshi yao, unaye Bwana wa majeshi. Si unanielewa? Yaani walete serikali zao, una serikali kuu kuliko serikali zote. Wewe ni mwana wa ufalme.
na hao walio pamoja naye
Na sisi tulio pamoja naye
ndio walioitwa na wateule.
ndio tulioitwa ni wateule. Sema wateule. Ni wateule, tumeteuliwa, ni watu special.
Amen.
Unanielewa? Ni watu special. Ushindi ni wa kwetu.
Na waaminifu.
Ni wateule na kuwa mwaminifu katika kusimamia zamu yako.
Amen.
Watu wengi hawapendi kuomba. Nikiwaambia mambo ya kuomba hawataki. Lakini waambie kwenda kazini. Yaani wanaabudu miungu bila wao kujua. Yuko tayari aende kazini kwake bila kuomba ili awahi kazini. Lakini hayuko tayari kuchelewa kazini kwake kwa ajili ya kuomba. Kazi imekuwa Mungu. Watu wanapenda pesa kuliko Mungu. Mungu aliyewapa pesa wamemsahau.
Wamepata Mungu mgeni anaitwa pesa. Pesa ni nzuri, lakini pesa isiwe Mungu. Si unanielewa? Pesa isiwe Mungu. Pesa ni nzuri, lakini ukipa nafasi ya kuwa Mungu ikakutendesha dhambi pesa, ujue umepotea. Kwa sababu pesa haina mbingu. Pesa, mambo ya pesa yanaisha hapa hapa. Na sisi wenyeji wetu ni wapi? Sasa mbinguni utafika kama Mungu wako amekuwa pesa? Hapa nikianza kuorodhesha watu wanaotoa 10%, fungu la 10, alafu useme nimekutolea fungu la 10, sasa nataka nione, nataka unibariki kama ulivyosema kwenye Malaki. Yeye ni Mungu. Kwa nini? Hivyo ulivyo navyo umevipata wapi kama yeye asingekuwepo? Hivi unaona ninavyofanya hivi? Hapa ni Yesu anahusika. Hivi ninavyofanya. Anahusika. Anahusika. Kwa sababu Yesu asipohusika, yeye ambaye ndani yake ndimo mlimo uzima, Yesu asipohusika, huu mkono hauwezi kutoka hapa. Hauwezi kutoka. Ukiona umeinua mkono, ujue Yesu amehusika. Ukiona umeinua mguu, ujue Yesu amehusika. Ukiona unakonyeza hivi, jicho linapiga kope, ujue Yesu amehusika. Ujaona mtu macho yako hivi hayapigi, abwenzi yako hivi. Wanacheka, hawajaona. Mimi nimeona mtu abwenzi yuko hivi. Nini? Ukiona umefanya chochote, ujue Yesu amehusika. Hata unapopiga hatua kwenda kufanya makosa, Yesu hakupeleki kufanya makosa, lakini huo uhai na hizo nguvu zinazokuwezesha kwenda kutenda hayo makosa, ujue akiamua usipige hiyo hatua haupigi. Kinachomfanya akuache na nguvu zako ukafanya makosa nini? Kwa sababu yeye alazimishi mtu kumwabudu. Ndio maana ameweka mema na mabaya, akakwambia chagua mema. Anataka watu wamwabudu kwa hiari yao wenyewe, watu wamtukuze kwa hiari yao wenyewe, wamchague yeye, si kwa sababu ya chochote, lakini kwa sababu ni yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kuabudu vitu visivyo. Siku moja namwambia mchungaji, mtu kaja kutoa fungu la 10. Mtu ambaye anatakiwa atoe fungu la 10 300,000, aweka bukubuku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unamdanganya nani? Na nani aliyekulazimisha? Kwa sababu Petro akamuuliza Anania, je, kilipokuwa cha kwako, kilipo kabla hakijauzwa, si kilikuwa kwako? Kilikuwa cha kwako, na baada ya kukiuza thamani yake ilikuwa katika uwezo wako, katika mamlaka yako. Lakini nani aliyekudanganya? Nani aliyetia neno hili moyoni hata ujaribu kumdanganya Roho Mtakatifu? Anania alikufa na mke wake Safira. Ndio ukonge moyo wake, ndio uguse hisia zake. Tafuta kumfurahisha yeye. Haleluya. Kwa nini? Ili uweze kutembea katika mamlaka yake, lazima uwe katika ushirika naye. Lazima utembee kwa mtembeo wake.
Hivi jamani, unaweza ukamfukuza mtu kwenye nyumba yake? Wewe unaweza ukamfukuza mtu kwenye nyumba yake kwamba toka toka. Manake sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, si ndio? Kama tukishikamana na imani ya Kristo kwa usahihi. Lakini tusiposhikamana na imani ya Kristo, kama yale yanayofanywa na watu wa dunia yanafanywa ndani yetu, manake ukweli sisi ni hekalu la nani? La shetani. Sasa unaweza ukamfukuza shetani kwenye nyumba yake? Ndiye jirani yako, unamdanganya nani sasa? Ni kwa hasara ya nani? Na unataka nani umfurahishe? Amua kutafuta kumpendeza nani? Kristo. Fanya yote kwa lengo la kumpendeza yeye. Ndipo utakapotembea katika mamlaka yake. Mamlaka yake ni pamoja na utii, uaminifu kwake, nidhamu kwake. Kwa nini? Kwa sababu Kristo akikaa vizuri ndani yako, hata kama anga lilikuwa linamilikia na wakuu wa giza, watafanyaje? Watasogea pembeni. Kwa sababu yeye aliye ndani yako anachemka. Wakipima, wasema wakipima oil wanajua kabisa hapa kuna mama mmoja alikuwa anapenda kusema ingwenyi, maana yake haipandi hapa. Wanapima vipimo vyao wanajua hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amekaa ndani yako sawa sawa. Unaweza ukawa unapitia magumu, lakini Kristo amekaa ndani yako sawa sawa. Nikawa kwenye maombi, nikaona natembea njia, kila ninaposogea maji yanaongezeka. Yaani maji yamejaa kwenye njia. Naona maji haya, maji haya, maji haya, maji haya, maji haya. Sasa nikasema sasa natabika nini hapa? Kaanza kupiga mbizi. Naenda ng'ambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Tujapopita kati ya maji mengi, hayatafanyaje? Hayatatugarikisha. Na kinachofanya asitugarikishe ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye yu pamoja nasi. Sasa akiwa pamoja na wewe, ukiwa pamoja naye, hakuna chochote cha kudhuru. Hata maji yakaja mengi, mafuriko ya kutisha, hayawezi yakakusonga. Hivi unajua kwamba yeye ndo anayemiliki maji. Yani mwendo wa maji uko mkononi mwake. Wanasema hauwezi kuingia kwenye mto mara mbili. Yaani mto mmoja hauwezi kuingia mara mbili. Unajua kwa nini? Kwa sababu maji ya mto ni hai. Uhai wa maji ya mto uko wapi? Kwenye movement. Maji ya mto yanatembea. Kwa hiyo ukikanyaga hapa, ukija ukanyaga tena hapa, sio hayo uliokanyaga mwanzo. Hayo ni mengine. Maana yake nini? Maji ya mto ni hai, na uhai wa maji ya mto uko mkono mwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bali haiwezi kukumeza kwa sababu yeye ndo ameiwekea sheria. Yeye ndo ameweka sheria ya bahari, ndo ameweka taratibu ya bahari. Mawimbi hayawezi kuja kwa nguvu ya upepo, mawimbi yanakuja kwa nguvu za uwezo wake. Yeye ndo maker, yeye ndo mtengenezaji wa mawimbi, sio upepo. Si unanielewa? Na ndo maana samaki alimeza Yona, watu wakasema amekwisha. Yeye aliyeumba samaki akamwambia, nimemtuma Ninawi. Akamwambia samaki, huyo nimemtuma Ninawi, peleka katapike pwani Ninawi huko. Katapikwa pwani Ninawi, pwa kuinua uso Ninawi. Akaona sasa sina namna, niende wapi nikimbie uso wako? Ninawi, Ninawi, Ninawi. Bwana anasema ni saa yenu ya kutubu.
Na alivyo ajabu kwa usafiri wa samaki, Ninawi yote ikaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yona alihubiria Ninawi, Ninawi yote ikaokoka. Ngoja nikwambie, wakati wa Ninawi kulikuwa na wamama wana watoto, siku hiyo hawakunyonyesha. Unanielewa? Siku hiyo hawakunyonyesha, watoto walifunga, mbuzi walifunga, kondoo walifunga, mbwa walifunga, kama fisi wanafugwa walifunga Ninawi siku hiyo. Unanielewa? Wote walifunga. Na kwenye nyumba yako inatakiwa hata kikeremeke kidogo kile kifunge. Siku ya Bwana ikifika, ukiamua wote funga, funga. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Ninawi yote iligeuka. Ukiamua kusimama, mtaa wako unageuka. Ukiamua kusimama, mkoa wako unageuka. Ngoja nikwambie, Yesu hataleta malaika kwa ajili ya kuokoa mkoa wako au wilaya yako au mtaa wako, ni wewe. Malaika watakuja kukusaidia. Unanielewa? Watakuja kufanya kile ambacho wewe unafanya, kusaidia unachofanya. Sio watakuja kuanzisha kazi. No. Usipoanza kazi, malaika hawezi kuja. Hawezi kuja. Waje kwa mtu gani aliyelala asiyejitambua? Bwana Yesu apewe sifa. Sema Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Bwana, yeye ni mfalme asiyeweza kushindwa na yeyote. Kwa sababu hiyo ninakushukuru kwa ajili ya damu yake na kwa ajili ya mamlaka yake ambayo umenipa, umeiweka ndani yangu, ili katika hiyo mamlaka wewe upate kutukuzwa, maana tunatawala pamoja na Kristo. Kwa sababu hiyo ninarudi sasa katika nafasi yangu ya kutawala na kumiliki juu ya nchi. Napokea mamlaka ya kumiliki anga langu na anga la nyumba yangu na watu wangu, anga la mtaa wangu, anga la kata yangu, anga la wilaya yangu, anga la mkoa wangu na taifa pia, kwa jina la Yesu. Katika hayo yote nafasi ulioniweka naitwaa kuwa yangu kwa jina la Yesu Kristo, na ninapokea hiyo mamlaka na uwezo wa kuitumia hiyo mamlaka kwa jina lako Yesu Kristo, na kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, yeyote kwenye ulimwengu wa roho. Sasa naomba uwe serious. Kwa nini? Unakwenda kufanya kitu ambacho unapata matokeo hapa hapa. Ukirudi nyumbani mambo yamebadilika. Unanielewa? Unanielewa? Sasa uwe serious. Shughulika ukijua kabisa unaofahamu na unaotumia ufahamu kufanya kile ambacho Mungu anakutaka ufanye. Tuko pamoja? Tunashughulika na hali yako, hali yako, hali yako, hali yako. Nasema hali, sisemi anga, nasema hali. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hali. Hiyo hali kama inatokana na udhibiti wa anga, iweze hilo udhibiti wa anga ukome kuanzia sasa na uingie udhibiti wa Kristo. Kama hiyo hali ilikuwa inatokana na udhibiti wa majeshi ya ardhini au baharini, vikome kuanzia sasa, ili upate kuwa mtu huru, ili ukashughulike na mambo ya ufalme. Tuko kwa kutaja jina langu au eneo ninayoishi au kazi ninayofanya au ofisi inayoitwa kwa jina langu, kwa jina la Yesu natangaza sasa, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya kiti cha enzi cha Kristo na kwa nguvu ya mfalme mkuu Yesu Kristo, nasimama kwa kuwa yeye ndiye Bwana wa majeshi. Naita majeshi ya Mungu aliye hai yakatende kazi pamoja nami. Bwana wangu Yesu Kristo, umenishuhudia kwamba chochote utakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni, na nazifungua mbingu zako ili majeshi wa vita ambao wanatumika kuteka mitaa, kuteka wilaya, kuteka mikoa, kuteka taifa na kurudisha mateka, ili wapate kutenda Jina la Yesu, chochote kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho ili kudhibiti hali yangu isiweze kufanya kile ambacho umeniita kukifanya kwenye ulimwengu wa roho kwa maslahi ya ufalme wako, hizo hali zina sababu, na hiyo sababu inatokana na mapepo, inatokana na wakuu wa giza, inatokana na mamlaka za giza. Nami kwa jina la Yesu ninabomoa kila ngome, kila kinachobomoka na kibomoa kwenye ulimwengu wa roho giza, kinachofanya vita juu ya hali yangu, kinachofanya vita juu ya nafsi yangu, kinachofanya vita juu ya roho yangu, kinachofanya vita juu ya mwili wangu, kinachofanya vita juu ya nyota yangu, kinachofanya vita juu ya anga langu, kinachofanya vita juu ya malango ya kumiliki na kutawala, na juu ya ufahamu wa kumiliki na kutawala na ufahamu wa kutembea kama askari wa Mungu aliye hai anayetenda kazi pamoja na Kristo. Yeyote anayesababisha hiyo hali, kama anafaa kubomolewa na mbomoa, kama anafaa kuangamizwa na mwangamiza, kama anafaa kuteketezwa na mteketeza, kama anafaa kuharibiwa na muharibu, kama anafaa kung'olewa na mng'oa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nang'oa mamlaka yake, nang'oa serikali yake, nang'oa uwezo wake, nang'oa silaha zake, nang'oa majeshi yake, nabomoa ngome zake, nabomoa magereza yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naangamiza majeshi yake, nateketeza na kuharibu kazi zake na mipango yake kwa jina la Yesu. Haya, ng'oa, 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 ng'oa. Anayepinga maendeleo yako, anayepinga Ukristo wako, anayepinga ufahamu wako juu ya Kristo, anayepinga imani yako, ni tabu kwake sasa. Tabu imefika, tabu imefika, tabu imemfikia, tabu imemfikia, tabu imemfikia. Bwana kuangamiza, Bwana kuangamiza, bomoa magereza yao, bomoa, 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 yanabomoka hayo magereza. Wewe sio mfungwa tena, sio mfungwa tena, sio mfungwa tena kwenye magereza yao, sio mfungwa tena kwenye magereza yao, sio mfungwa tena. Magereza yanabomoka, bomoa, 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 yanabomoka, yanabomoka, bomoa, bomoa magereza, bomoa magereza, bomoa magereza, bomoa magereza, bomoa, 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 ng'oa, ng'oa, ng'oa na misingi yake ing'oe, na nguzo zake zing'oe, na bendera zao zing'oe, na minara yao ya utawala juu yako ing'oe, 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 ng'oa serikali yake, ng'oa na mitindo yake ya utawala, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa serikali yake, ng'oa, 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 inang'oka, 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 serikali yake inang'oka, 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 inang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mapando yao yanang'oka, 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 yanang'oka. Ndio, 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 yanang'oka, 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 yanang'oka. Kila alichoweka ndani yako ili kudhibiti hali yako, ili kudhibiti maisha yako, ili kudhibiti imani yako, ili kudhibiti utumishi wako, ili kudhibiti kazi yako, ili kudhibiti maisha yako ya leo na ya kesho, kinang'oka, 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 kinang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako taabuni, wako taabuni, wako taabuni, wako taabuni, taabu inawapata, taabu inawapata, taabu inawapata, taabu inawapata, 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 inawapata. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa kwa hali yako, kwa anga lako, kwa ardhi yako, kwa ufahamu wako, kwa hatua zako. Ni saa ya kuachiliwa kwa afya yako, ni saa ya kuachiliwa kwa Unaachia, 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 unaachia. Maisha yako yanaachiliwa, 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 yanaachiliwa. Naangusha utawala wa kuzimu, na uangusha serikali ya kuzimu, naiangusha. Ndio, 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 ndio. Serikali ya kuzimu chini, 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 anguka kabisa, uondoke, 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 uondoke na kazi zako, na kunyang'anya kila ulichokuwa unadhibiti, na kunyang'anya maeneo yote uliyodhibiti juu ya huyo mtu, na kunyang'anya kwa jina la Yesu, na mfungua kutoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kazi zako ndani yake na ziharibu, na utumishi wako na uharibu kwa damu ya Yesu. Nafunga mtu huyu, nafunga mtu huyu, na kunyang'anya kazi zake, na kunyang'anya ufahamu wake, na kunyang'anya nafsi yake, na kunyang'anya uzao wake, na kunyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kunyang'anya nyumba yake, na kunyang'anya, na kunyang'anya nyumba yake, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya na mambo yake kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Serikali, serikali, serikali ya giza, serikali ya giza, serikali ya giza, serikali ya giza, serikali ya giza na utawala wake unaanguka, unaanguka. Natangaza anguko, natangaza anguko, natangaza anguko la kwa kuwa giza waliokuwa wanadhibiti maisha yako, wanadhibiti eneo lolote la maisha yako, hao wakuu wa giza na waangusha, na waangusha, na waangusha, na waangusha. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Haya, haya, haya. Wakuu wa giza wote, wote mliokuwa mnadhibiti maisha ya huyu mtu, mnaodhibiti Ukristo wake, mnaodhibiti imani yake, mnaodhibiti hatua zake kwenye ulimwengu wa roho, ambao napewa kuhakikisha maisha yake apige hatua isipokuwa kwa neno lenu, na waangusha, na waangusha, na waangusha. Ndio, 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 ndio. Naangusha serikali yenu, naangusha serikali yenu. Ndio, ndio, nawaangusha, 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 nawaangusha kwenye maisha yake, nawaangusha, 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 naondoka, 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 naondoka kwa jina la Yesu, naondoka, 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 naondoka. Achia maisha yake, achia, achia kila ulichoshika, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya kwa jina la Yesu, na wanyang'anya, na wanyang'anya maisha yake, na wanyang'anya maisha yake popote mlipodhibiti, na watoesha, na watoa, na watoesha, na watoesha, naangusha serikali yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Udhibiti wowote wa kuzuia usifanye utakayo, wa kuzuia usifanye mapenzi ya Mungu, wa udhibiti ndio nao. Twalinda udhibiti wowote kwenye maisha yako unaosababisha hali ambazo huzitaki kwenye maisha yako, hali ambazo hukubaliani nazo kwenye ulimwengu wa roho. Hey! Haribu, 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 angamiza na kuteketeza kila kazi ya adui. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukaamini na kushukuru. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yeyote aliyepewa mamlaka juu ya eneo lolote la maisha yangu, iwe ni angani, iwe ni ardhini, iwe ni majini, ninakukabili kwa jina la Yesu. Siko peke yangu, siko peke yangu, maana Bwana majeshi yuko pamoja nami, Yesu Kristo na jeshi lake la mbinguni. Yeye ni Bwana wa majeshi. Kwa jina lake na kukabili uliyepewa kudhibiti chochote kwenye maisha yangu, na kuangusha, na kuangusha, na ng'oa, na ng'oa ufalme wako na mamlaka yako, na ing'oa kwa jina la Yesu. Na bomoa ufalme wako, na bomoa utawala wako, na bomoa Ambacho huyo amepewa kudhibiti, iwe ni mkuu wa giza, iwe ni mwenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni majeshi ya mapepo ambayo kwenye ulimwengu wa roho, tembea nao kwenye ulimwengu wa roho, wafuatie kwenye ulimwengu wa roho. Hauko peke yako. Neno lako moja ni zaidi ya mzinga wa kibinadamu, ni zaidi ya nyuklia. Neno lako moja unapotamka jina la Yesu ni zaidi ya nyuklia. Omba, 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 omba. Ukiangamiza wanaangamia kweli kweli, ukiangamiza wanaangamia kweli kweli, ukibomoa mambo yao yanabomoka kweli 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 kweli. Ndio, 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 ndio. Naamuru serikali ya kuzimu yote haiachie maisha ya mtu, chochote mtu adhibiti, chochote mtu adhibiti, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ufalme wenu na uangusha, utawala wenu na uangusha, udhibiti wenu na uangusha, na wanyang'anya mateka, na wanyang'anya mateka, na kuwafanya kuwa mateka, na wanyang'anya mateka, na kuwafanya kuwa mateka, na wanyang'anya mateka, na kuwafanya kuwa mateka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yanafanyika, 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 yanakuwa, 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 wanaachia himaya yako, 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 wanaiachia himaya yako, wanaiachia, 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 wanaiachia himaya yako, wanaondoka, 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 wanaangamia, wanateketea, wanateketea, wanabomoka, wanaharibika kwa damu ya Yesu. Ni kwa jina la Yesu Mungu na kushukuru. Sema kwa jina la Yesu, udhibiti wowote kwenye nyumba yangu ama juu ya mtu yeyote katika dahari yangu wa udhibiti, nasimama kinyume nao, naangusha serikali ya kuzimu na mamlaka yake, naiangusha, naiharibu, naibomoa, naiangamiza kwa jina la Yesu. Angusha utawala wenu, na haribu nguvu zenu na mamlaka yenu, naifanya kwa kitu kisichokuwa, kwa damu ya Yesu. Maana Yesu akiisha kunisamehe dhambi zangu zote, alikuvua enzi na mamlaka, akazifanya, akazigongomea msumari kwenye msalaba wake, akishangilia katika msalaba. Na kwa sababu hiyo natangaza ile anguko aliyoangusha Yesu Kristo ni dhahiri, nami kwa jina la Yesu na washusha, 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 na washusha kwa damu ya Yesu. Shusha, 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 washusha waliokalia nyumba yako, washushe waliokalia yeyote katika nyumba yako, washushe, washushe, shusha mamlaka yao, shusha serikali yao, washushe hao majeshi, washushe, washushe, waangushe, Wanashushwa kweli, wanashushwa kweli, wanashushwa kweli. Ndio, ndio, washushe, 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 washushe. Ndio, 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 wanashuka, wanashushwa, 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 pande za chini, pande za chini, pande za chini za shimo, mambo yanakuwa raketake sakara. Hao ni wakuu wa anga wanaotenda kazi katika wana wa kuasi. Shusha, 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 washushe, shusha serikali yao na mamlaka yao na nguvu zao na uwezo wao. Shusha, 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 wanashuka kwa jina la Yesu. Ondosha hata kumbukumbu lao na kazi zao kwenye anga lako. Ondosha, ondosha miundombinu walioitengeneza. Haribu, haribu, haribu miundombinu yao. Haribu, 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 haribu kwa damu ya Yesu. Haribu kwa damu ya Yesu. Haribu kwa damu ya Yesu. Ni kwa jina la Yesu Mungu tunashukuru. Sema Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kila wakuu na wenye mamlaka na majeshi ya mapepo mabaya kwenye ulimwengu wa roho waliopewa jukumu la kudhibiti kazi za mikono yangu, biashara yangu, mali yangu, mshahara wangu, matumizi yangu, popote walipowekwa kwenye kinara ili kuweza kudhibiti mambo yangu, hawataendelea, wamefika mwisho kwa jina la Yesu. Nami kwa jina la Yesu nawaangusha, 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 nawashusha, nawanyang'anya hiyo mamlaka waliopewa na ulimwengu wa roho giza, nawanyang'anya hiyo mamlaka, maana nimeketishwa pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kila kilicho changu kiko pamoja nami, kiko pamoja nami na pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Yesu Kristo ndiye aliyeshuka chini chini kabisa kwa ajili yangu, ndiye pia aliyeinuliwa kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Kwa sababu hiyo, mahali alipo Yesu hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna giza, hakuna ukuu, hakuna utawala, hakuna mamlaka, hakuna jina lolote linaweza kukaribia hapo. Kwa sababu hiyo, wanaojaribu kukalia anga la uchumi wangu, anga la fedha yangu, anga la mshahara wangu, anga la biashara yangu, anga la utumishi wangu, na waangusha, na waangusha, na waangusha, na waangusha. Mahali penu ni pande za chini za shimo, ndiko mnakopeleka kwenye giza la milele. Na waangusha kwa jina la Yesu. Haya, angusha, angusha, angusha. Omba kama utaomba tena. Omba, omba, omba. Haya, omba, omba, omba. Unaweza kuomba, unaweza kuomba, unaweza kuomba, unaweza kuomba. Omba, omba. Unaweza kuomba. Omba, omba. Unaweza kuomba, unaweza kuomba. Omba, omba, unaweza kuomba. Omba, omba kwa Roho Mtakatifu. Omba, omba, omba. Omba, Kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Wanaachia ofisi yako, wanaachia kazi yako, wanaachia kwa jina la Yesu, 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 wanaachia. Ndio, omba, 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 mambo yanafanyika, yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, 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 ndio, yanafanyika, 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 wanaachia, wanaachia, hawawezi kushikilia, wanaachia, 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 ndio wanaachia, lazima waachie, lazima waondoke, wanaachia, wanaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya jina lako lenye uweza, wanaachia, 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 wanaachia. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Jitie nguvu, jitie nguvu. Omba, omba, omba. Haya, naamuru wachiwe, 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 wachiwe. Ndio, ndio, wachiwe, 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 wachiwe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanakuachia, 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 wanakuachia. Udhibiti wowote juu yako na uondosha, unaondoka. Asante Roho Mtakatifu, unaondoka, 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 unaondoka. Huo udhibiti unaondoka. Ndio, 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 unaondoka, unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Udhibiti wowote juu yako natangaza ukuachie, ukuachie, ukuachie. Naondosha serikali yoyote inayotawala juu yako, inayotafuta kudhibiti hatua zako, kudhibiti maisha yako, kudhibiti uchumi wako, kudhibiti fedha yako, kudhibiti matumizi yako. Naangusha serikali, naangusha, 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 naondosha udhibiti. Ndio, ndio, naamuru uachiliwe. Asante Roho Mtakatifu, uachiliwe, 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 uachiliwe. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kushukuru. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya kiti cha enzi cha Kristo, natangaza umiliki mpya juu ya nyumba yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya watu wangu, juu ya anga langu. Natangaza na kuijenga serikali ya Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu Kristo. Naipanda serikali ya Mungu na makusudi yake kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufahamu wangu kuwa sahihi katika kuongoza mambo ya nyumba yangu kama ilivyoandikwa, hakuna mtu katika anga langu la biashara, anga langu la uchumi, anga langu la mshahara, anga langu la matumizi, anga langu la faida, hakuna yeyote atakayeinua mkono wala mguu umiliki juu ya chochote kinachoitwa kwa jina langu, na yeyote anayeitwa kwa jina langu ni wa Mungu na Kristo wake. Kwa damu ya Yesu naitangaza na kuipanda na kuijenga serikali ya Mungu na Kristo wake kwa damu ya Yesu. Natangaza nami ndiye balozi wa Kristo anayetawala pamoja na Kristo katika mtaa wangu, katika wilaya yangu, katika mkoa wangu, katika taifa langu. Natangaza, najivika madaraka ya kudhibiti kila hali, kila mambo yasiende kinyume na maslahi ya ufalme wa Mungu. Chochote ambacho kilikusudiwa kwenye ulimwengu wa roho na mamlaka yote ya giza kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha, natangua, na haribu kazi zao na mipango yao, naiangusha, naiangamiza, naiteketeza kwa moto na kuweka ratiba na mipango ya ufalme wa Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu, kwa
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza kuanzia kwangu na nyumba yangu na watu wa mtaa wangu na wilaya na mkoa na chochote ambacho kiko ndani yake, mtawala ni Kristo, kwa jina la Yesu. Nami nasimama kwa jina lake, nimevaa uwakilishi wake popote nilipo, yeye yupo. Napotawala anatawala, napomiliki anamiliki, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo miungu yote iliyokuwa imepewa madaraka kuanzia sasa naifuta kazi, naiangusha, naifunga kwa vifungo vya giza vya milele, wakalindwe mpaka siku ya Kristo Bwana wetu, kwa jina